Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwapa hongera na pongezi kwa klabu ya Yanga baada ya kuweza kuchukua zaidi ya shilingi milioni 30 kwa ushindi mnono magoli 6 dhidi ya CBE ya Ethiopia. Imekuwa ni furaha tele, furaha kubwa, na mpaka sasa hivi kila moja anasubiria tu wapinzani, je, watafanya nini dhidi ya Al Tripoli, ambapo kati ya mtanange huo utakuwa ni bora sana kama vile ambavyo klabu ya Yanga kwa siku ya leo imeweza kuingia katika hatua ya group stage kwa siku nyingine tena. Yaani hii itakuwa ni mara mbili mfululizo ambapo klabu ya Yanga inaendelea kuonyesha umwamba ndani ya soka la Afrika, lakini pia na ndani ya Tanzania, ambapo klabu ya Yanga imeendelea kuwa ni kinara kwa uwezo na kwa ubora zaidi na zaidi. Hapa shout zote zilikwenda kwa viongozi wa klabu, wachezaji, lakini pia na mashabiki wote ambao wameweza kujitokeza kuweza kuisapoti klabu ya Yanga. Lakini mpaka muda huu na mpaka sasa pongezi zimeendelea kuwa kwa klabu ya wananchi, na hapa kila mmoja anasubiria kwa ile attention kubwa, ambapo klabu ya Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi watakuwa na kibarua kizito cha kuweza kuwavaa Al Tripoli, ambapo sasa kauli mdomoni iko kwa Mabululu ambaye ndo amekuwa kama man of the match kwa klabu ya Al Tripoli, ambapo sasa ni nafasi pekee kabisa kwa klabu ya Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi kuweza kuhakikisha kabisa kwamba hawazalilishi jeshi kutokea Tanzania. Kila mmoja anaendelea kuwaombea klabu ya Simba ili mradi iendelee kufanya vizuri siku hadi siku. Hii ni Hatuboy Media, lakini furaha, shangwe na ubora ambao klabu ya Yanga imeweza kudhihirisha mbele ya CBE, ambapo nafikiri kwa wale wote wameweza kupata nafasi ya kuweza kuangalia mechi, kila mmoja ameona mtanange, ubora na fitness ya klabu ya Yanga. Hii ni Hatuboy Media.